Bwana Yesu asifiwe, mwana wa ufalme wa Yesu Kristo. Ninakusalimu kwa jina la Yesu lipitalo majina yote. Ni matumaini yangu ya kwamba mnaendelea vizuri na Mungu anasimama pamoja na nyinyi. Hili lililo hapa ni kanisa ambalo kikosi kazi cha Neema ya Injili ambacho kilipanda kanisa hili katika mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda, katika kijiji cha Nyaburundu. Hivyo kanisa hili tulipolipanda tulirejea. Baada ya kurejea sasa tumemaliza takribani mwezi mmoja, na sasa tena tunarudi kwa ajili ya kuimarisha kanisa hili, kulisemenisha, kuliambia maneno ambayo yanahusu ufalme wa Kristo, kulifundisha na kufanya tena ubatizo kwa watu wengine ambao wamempokea Yesu kupitia huduma hii. Na tulipoondoka tuliacha waumini kama 56 ambao walikuwa tayari wamekwisha mpokea Yesu Kristo, ambao sasa tuliwaacha wamesimama katika huduma, na kadri tulivyoweza kutoka wameendelea mpaka sasa wamefikia watu 89. Yaani tangu tarehe 11 hadi sasa washiriki wamefikia 89. Hivyo kanisa hili tuliliacha likiwa chini ya miti kama unavyoangalia hapo. Halina sehemu ambayo limeweza kuwa na sehemu ya kusalia maalum. Kwa hiyo tuliacha likiwa chini ya miti mahali hapa, wakiwa hawana sehemu ya kusalia, tuliomba tu sehemu hapa kama unapopaona, tukawa tunafanyia ibada mahali hapo. Hivyo kikosi kazi sasa tunarudi ili kwa ajili ya kulitazamia ni namna gani linaweza kusali. Halina uwanja wala halina hata maturubai wala viti. Hivyo tunarudi kupangilia mipango hiyo pamoja na viongozi ambao tuliwachagua mahali hapo. Unaona, tunawaombea, tunaweka mikononi mwa Bwana, tunaweka wakifu hapo ili waweze kutumika. Hivyo tunarudi kuwasemenisha ili waweze kuendelea na kazi ya Mungu na waweze kujua hasa ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu na kuyajua hasa maandiko kiundani. Hivyo basi tunaomba basi tusafiri pamoja na wewe kwa ajili ya kazi hii ya neno la Mungu. Tunaomba sadaka yako ya upendo ambayo Mungu atakuwa amekugusa kwa ajili ya kusafirisha watumishi wa Mungu tunapokuwa tunaenda kuhudumu mahali pale, ili tuweze kupata nauli hata maji ya kunywa njiani. Na huwa kuna changamoto nyingi, kama siku tulisafiri hatukuweza kufika siku hiyo, tulikuta magari yameisha stendi, ikatulazimu kulala. Kwa hivyo tunaomba pale utakapokuwa umeguswa, Mungu akuwezeshe ili tuweze kusafiri pamoja na wewe katika Injili. Lakini kama nilivyoeleza hapo awali, kanisa hili halina uwanja, halina hata viti, halina hata maturubai kama unavyoona watu ndugu zetu hapo wamesimama. Tunaomba Mungu akikubariki ukaguswa na hii huduma, ebu iwezeshe pale unapoweza, ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele na Mungu atakubariki pia. Lakini pia kanisa hili kama unavyojua wapendwa, kanisa hili halina Biblia. Watu walibatizwa mahali hapa lakini hawana Biblia, hawana namna ya kuielewa kweli ya Mungu vizuri. Na kama unavyoona mahali hapo hakuna hata viti, nafikiri hili nimelirudia. Kwa hiyo tunaomba wapendwa, yeyote atakayeguswa kwa ajili ya Biblia, ebu karibu sana, maana mtu anapompokea Yesu Kristo anatamani sasa ayajue maandiko ili aweze kujua hata namna ya kuomba, akiomba napitia maandiko. Lakini hapa niliwaachia Biblia ambayo ni moja tu kwa ajili ya mwinjilisti mahali pale ili aweze kuihubiria. Kwa hiyo tunaomba wapendwa wa Mungu, kwa yeyote atakayeguswa, tunakuomba kwa ajili ya Biblia pia na mahitaji mengine mengi ambayo yako hapo mbele, uwanja, namna ya kuweza kusimama kwenye uwanja hapo, maturubai au hata sio maturubai, basi ukibarikiwa hata mabati tuweze kupata kajumba ka kujihifadhi banda. Lakini pia hili kanisa pamoja kwamba wamefikia takriban watu 89, kanisa hili halina hata chombo cha muziki. Kama unavyojua sasa hivi mambo yameenda mbali, basi tunahitaji tupate muziki, redio. Hapa hatuna hata umeme, umeme hujawahi kufika, ni vijijini kabisa.
Kwa hiyo tunahitaji hata karedio na sola ili wao wanalizaliza pale ngalau waweze kusonga mbele ndugu zetu. Kwa hiyo mpendo katika Bwana, ninakuomba popote pale ulipo, hebu hili likuguse, hili liwe sehemu ya maisha ya kuifanya kazi ya Mungu. Naamini ya kwamba chochote utakachokipanda mahali hapa hakitapita bure. Mungu atakwenda kukubariki. Mungu atakwenda kubadilisha maisha yako kupitia sadaka yako utakayoipanda mahali hapa. Na ni mahali sahihi kabisa ambapo naiweka. Najua wengine mliambatana pamoja nasi wakati tunaenda kulipanda hili kanisa, sadaka zenu mlizitoa, na ndizo hizi roho zilizookolewa kupitia ujio wa kupeleka injili hii katika kijiji hiki cha Nyaburundu, wilaya ya Bunda na mkoa wa Mara. Matunda ndiyo haya. Na hata sasa msikate tamaa, endeleeni kupanda mbegu yenu, sadaka yenu mahali hapa. Mungu anakwenda kuwainua na anakwenda kuimarisha hizi roho kwa ajili ya ufalme wa Kristo. Na mara baada ya kuzungumza hivyo, niweze kukupa namba yetu ambayo unaweza ukatuweza kutubariki kwa ajili ya kazi hii. Namba yetu ya simu ni 07 65 18 82 60, 07 65 18 82 60. Kwa wale wa nje utaanza na alama ya kujumlisha 255 7 65 18 82 60. Lakini pia tuna namba ya lipa namba ni 53 53 82 92 8 538 292 8. Hiyo ni namba ya lipa namba. Lakini kuna namba ya benki kwa hapo, sijaikalili, iko mahali hapo, utaiona. Karibu sana na Mungu akubariki. Majina ni Ernest Chacha Mtatiro. Majina yote katika namba hizo ni yameandikwa kwa jina la Ernest Chacha Mtatiro. Mungu akubariki. Karibu tusafiri wote kuipeleka injili, kuipeleka semina, kuwatia moyo hawa ndugu zetu, na Mungu atakubariki. Nikuombee. Bwana Yesu, tazama ninamkabidhi mpendwa katika huduma hii ya kanisa la mtandaoni. Baba anayekwenda kuguswa kwa ajili ya kubariki safari yetu ambayo tunaenda kwa ajili ya kuipeleka injili na semina mahali pale. Mungu umbariki katika kila atakachokitoa, upainue mahali pale anapopatoa Baba, ukapabariki na kupatakasa. Wale walio na magonjwa, wale walio na shida mbalimbali, wale ambao hawana kazi, Baba, kupitia sadaka hii Yesu ukawawezeshe, Yesu ukawabariki, ukawainue ili waweze kupata kazi, na wale walio na vyeti vyao hawajapata kazi, Mungu ukawawezeshe katika jina la Yesu. Amen.